Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Habibina wa sanadina wa shafi'ina wa maulana Muhammad sayyidi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma si mwingine mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, karibuni katika chaneli yetu, chaneli kubwa, chaneli ya Dr. Sebuse. Chaneli ni vitu vingi, vitu vikubwa, vitu vyenye nguvu, vitu vyenye tija, vitu vinavyowasaidia wengi kokote walipo ulimwenguni. Ndugu zangu, na waombeni wote ambao ni wageni na wafuatiliaji wa chaneli hii, yeyote ambaye ni mgeni na haujawahi kupata masomo, ndo mara yako ya kwanza kupata masomo katika chaneli hii, na kuomba basi bonyeza kitofi chekundu hiko subscribe, pamoja na toa maoni yako, kile unachokiona pamoja na ushauri. Jambo lipi unahitaji? Unahitaji elimu gani iweze kutolewa katika chaneli hii? Ndugu yangu, wewe ndio mtu ambaye nakutegemea sana kuweza kuendeleza chaneli hii iweze kuendelea. Na ili chaneli hii iweze kuendelea, basi ni pamoja na maoni yako unayohitaji kwa kiasi kikubwa sana. Wewe kokote ulipo, uko Kenya, uko Tanzania, pamoja na maeneo mengine, Uganda, Rwanda, Burundi, kote pamoja na Kongo, ama uko Ulaya, uko Uingereza, uko Marekani, lakini ukawa ni mfuatiliaji wa chaneli hii, basi nakuomba toa maoni yako, ama unaweza ukapiga simu kulingana na namba za simu zinazoonekana hapo juu. Ndugu zangu, kumekuwa na kilio cha wengi na maswali mengi nimeyapata juu ya somo hili ambalo kwa kweli nimeamua niliandae. Kuandaa kwake lengo ni kuweza kuwanufaisha wengine, sio tu kwa wale waliouliza, lakini pamoja na faida kwa wengine. Ndugu yangu, dawa hii inaitwa mwinamo. Hii dawa hii imechanganywa, haiko mwinamo peke yake. Dawa hii ipo pamoja na dawa moja inaitwa mkonola. Dawa hizi zote zipo na matumizi yake mara nyingi zinatumika katika masuala ya mapenzi. Ndugu yangu ufuatiliaji, na kuomba usije ukalitumia somo hili kwa ubaya, na kuomba ulitumie somo hili kwa uzuri. Usije ukalitumia kwa ajili ya kuvuruga na kuweza kuharibu mambo ya watu. Hapana, itakuwa ni mtihani kwa kweli. Na kuomba elimu hii unayoipata basi uitumie vizuri. Tunatoa elimu hii kwa faida tu kwamba itumike, matumizi yake yatumike vizuri, sio yatumike vibaya. Jambo lolote utakapolitumia vibaya, basi itakuwa umepata dhambi. Kwa hiyo ndugu yangu, nimeamua kutahadharisha wewe ambaye unafuatilia kwamba jambo hili ulitumie katika utaratibu uliokuwa mzuri, na itakuwa ni jambo jema na utapata malipo kwa Allah. Ndugu yangu, dawa hii, dawa huwa mimi naita kiamrishaji. Dawa hii ukiamrisha jambo lolote basi linafanyika kwa dawa hii, lakini maamrisho yake yanafanyika katika masuala ya mapenzi. Dawa hii ni limbwata, dawa hii ni kubwa sana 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 sana, ni kubwa. Matumizi ya dawa hii unaitumia kwa ajili ya kuweka kwenye chakula ama kuweka sehemu za siri. Una mkusudio, kusudio lako unakusudia nini? Kwamba wewe una mumeo hajatulia, una mkeo hajatulia, lakini unataka atulie, basi chukua dawa yako. Unaweza ukatumia katika kuweka kwenye chakula ama unaweka sehemu za siri. Utakapokutana na mumeo katika tendo la ndoa, basi nakwambia majibu utayapata. Majibu utayapata, utayaona. Utakapomtilia kwenye chakula, majibu utayapata. Kwa hiyo kikubwa, kabla ya kuanza kutumia dawa hii, yapaswa kutia nia. Tia nia kwamba wewe unakusudia kuweka dawa hii kwa ajili ya nini? Kwamba mimi fulani bin fulani, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, na kuomba, nachukua dawa hii naitia katika chakula, lengo fulani bin fulani atakapokula, basi yeye, naomba Allah kwa izini yako ya arshi na mbingu, basi mtu huyu awe ni mwenye kutulia. Ni mtu ambaye hajatulia, ni mtu ambaye hanisikilizi, basi awe ni mwenye kunisikiliza. Ni mtu ambaye ambiliki, kila ninachomwambia hanielewi, basi nakuomba Allah atakapotumia dawa hii, basi iwe ni mtu mwenye kunielewa. Ni mtu ambaye hata nikimwomba pesa za matumizi kwa ajili ya watoto hatoi, basi atakapotumia dawa hii, basi awe ni mwenye kutoa matumizi. Sio mpaka nimwombe, yeye mwenyewe atakapojisikia au atakapoona kabisa kwamba hapa kuna mapungufu, basi aweze kutoa. Ndugu yangu nakwambia, wallahi wa billahi, dawa hii ni kiboko. Dawa hii ni kiboko, bala lake ni kubwa, ni zito.
Majibu yake ni haraka. Kikubwa tu wakati unatumia dawa hii hakikisha unatia nia, unaweka manuizi yako kile unachokihitaji. Kuna watu wanahitaji dawa hii, uko mbali, uko Kenya, uko Uganda, uko Rwanda, uko Burundi, uko Singida, uko Tanga, kokote unapokuwepo, basi nakuomba dawa hii utaipata. Utapiga simu kwa namba hizo zinazoonekana hapo, ukiwa wewe unahitaji dawa hii, na dawa hii itakufikia. Dawa hii ni nzuri kweli kweli na majibu yake ni haraka. Yote ndugu yangu, una ushauri, una maoni yoyote kwamba unahitaji masomo fulani au ni yenye kutolewa katika chaneli hii, basi nakuomba weka komenti yako. Usisahau kusubscribe pamoja na kulike. Hii itakuwa ni njia kubwa sana ya kuleta moyo kwa mimi ambaye ni Dr. Senguse nawaletea masomo haya. Napatikana Nzega mjini, maeneo ya ushirika. Ukija Nzega mjini, unahitaji huduma, unahitaji dawa, unahitaji tiba, basi utaweza kupata tiba mbalimbali. Una matatizo ya uchawi, una matatizo ya nuksi, una matatizo ya mfarakano kati ya wewe na mumeo, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakufanyia kazi, tutakufanyia tiba, basi Mwenyezi Mungu atakufungulia njia zako. Unahitaji dawa za biashara, biashara yako imefungwa, basi kuna dawa, utapiga simu kwa namba hizo, basi utapatiwa dawa kokote ulipo. Baada ya kusema hayo, wabillahi taufiki, assalamu.